Anasema kala wakafa nabiyu sallam bi Arafati, Mtume alisimama Arafa. Wakad kadati shamsu an tathuba, na jua lilikaribia kuzama, ndio akaondoka. Fakala, akasema wakati anaondoka akasema, ya Bilal, ewe Bilali we, ansit li nnas, hebu ninyamazishie mimi watu, nitaka kuzungumza kitu. Ansit li nnas, ninyamazishie mimi watu. Fakama Bilalu, Bilali akasimama, fakala, akasema, ansitu li rasulillah, hebu jamani nyamazeni kwa ajili ya Mtume salama, ataka kuzungumza kitu. Kwa hiyo fa ansata nnasu, watu wakanyamaza. Fakala, Mtume akasema, ya maashara nnas, enyi makundi ya watu, atani Jibrilu alayhi salam, amenijia Jibrilu alayhi salam anifa, sasa hivi punde tukaja. Fa aqraani, akanipa min rabbi, kutoka kwa Mola wangu salam, akanipa salamu kutoka kwa Mola wangu. Wakala, na akanambia, inna Allaha azza wa jalla, hakika Allah azza mwenye nguvu, wa jalla aliyetukuka, ghafara li ahli arafatin, amewasamehe watu wa Arafa wote, chawasamehe. Wa ahli mash'ari alharam, na pia watu wa mash'ari alharami Muzdalifa. Watu wa mash'ari alharam, mash'ari alharami niko Muzdalifa, Katika jabali wanaita Jabal Kazhi, kuna mlima wanaita Jabal Kazhi. Anasema Allah kaniletea salamu kupitia malaika wake Jibril, ananambia kwamba Allah kawasamehe watu wa Arafa wote na pia watu wa Mash'ar al-Haram, manake watu wa Muzdalifa. Wa dhamana anhum tabi'at, na pia amebeba dhamana kwao kuwabebea mizigo yao, yani dhambi zao, kwamba kabeba dhamana. Aliposema hivi, fakama Umar bin Khattabi, akasimama Umar bin Khattabi radhiallahu anhu, fakala, akasema, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, hadha lana khasa, hii ofa ni yetu sisi tu peke yetu masahaba wako tulioko zama hizi. Fakala, mtume akasema, hadha lakum, ofa hii ni ya kwenu, waliman ata min ba'dikum, na watakaokuja baada yenu, ila yaumil qiyama, mpaka kiyama kitasimama, kila watakaokuwa ni wa Arafa basi watakuwa wamepata hiyo ofa. Fakala Umar radhiyallahu anhu, akasema Sayyidina Umar Allah mridhie, kathura khairullah, zimekuwa nyingi khairi za Allah, wataba, na zimekuwa nzuri kweli. Rawa Muslim, imepokea hadithi Muslim wa ghairuhu na wengineo, ana Aisha, kutoka mama Aisha radhiallahu anha, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume amesema rehma na amani yake, ma min yaumin, hakuna siku yoyote, aktharu, iliyozidi, min an yatika Allahu fihi, katika anapowaacha huru Allah siku hiyo, abadan, mja wake, minan nari, kutoka kwenye moto, min yaumi Arafa, kuliko siku ya Arafa. Wanatolewa wanasema mimi nasubiri kesho nje nitolewe kesho Wa innahu, na hakika Allah, la yadnu, kusogea karibu, azza, mwenye nguvu, wa jalla, aliyetukuka, ndio ile anashuka Thumma yubahi bihim, kisha anajifaharisha kwao, malaikata, kwa malaika, fayakulu, anawaambia hivi, ma arada haula, wataka nini hawa? Jifaharisha. Wan Abi Darda, na kutoka Baba Darda radhiyallahu anhu, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume rehma na amani yake amesema, ma ru'iya shaitanu, hajawahi kuonekanwa shetani ibilisi, yauman, siku yoyote, huwa fihi asgharu, ambayo anakuwa mdogo kweli kweli shetani ibilisi. Hakuna siku ambayo kaonekana kuwa mdogo dhalili kweli kweli. Wala adharu, wala mwenye kudhalilika, tupo Wala adhar, wala mwenye kudhalilika au mwenye kusukumiliwa mbali huko. Wala aghyadhu, wala mwenye hasira, minhu fi yaumi Arafa, kuliko siku ya Arafa. Jamaa anakuwa mdogo, anasukumwa, anakuwa na hasira kwa sababu anaona kazi yake aliyoifanya Kwa muda wa miezi 11 yote imeharibiwa mwezi ule. Alishajitahidi kishafanikiwa, kesha waingiza kwa kuwaingiza motoni, kwa kuwafanyisha midhambi ya juu, hawa ni wa kwangu, wanatolewa siku ile, wanaachwa huru. Anakasirika sana ile siku. Kwa hiyo waache wengine waseme tu kwamba bwana Arafa sio wana yao yote makusudi, Allahu aalam. Siwezi kusema kwamba ni mashetani jamani, eh? Hiyo siku jamaa anakasirika sana. Wama dhaka, na hayakuwa hayo illa isipokuwa lima raa, kwa kile anachokiona. Hiyo kukasirika kuwa mdogo, hakuna kinachompelekea kukasirika isipokuwa lima raa, ni kwa kile anachokiona Ibilisi, min tanazzuli rahma, kutokana kule kushukiwa waja na rehma, watajawuzillah, na kupuuzilia mbali Allah ani dhunubi, madhambi alidhami yaliyokuwa makubwa anayapuuzilia mbali siku ile. Illa ma ru'ya, isipokuwa Ibilisi labda alipoonekanwa yauma Badri, siku ya Badri, nayo alikuwa mdogo sana. Yani ukitoa siku ya Arafa, shetani hajaonekanwa kuwa dhalili na kuwa mdogo na kudhalilika na kukasirika kuliko anavyokasirika siku ya Arafa, kwa sababu ya anachokiona kwa watu kuachwa nini huru na kupewa rehema za Mungu. Lakini asema ukiacha hapo, kama alivyoonekanwa siku ya Badri, pia alionekanwa vile vile Badri mdogo siku ya Badri. Kila inasemekana wama ru'ya yauma Badri ya Rasulullah, aliulizwa Mtume ni kipi kilichoonekana siku ya Badri ya Rasulullah? Kala, akasema ama innahu, ama hakika siku hiyo ru'ya Jibril, alionekana Jibrilu yaz'ul malaika, akiwaongoza malaika katika ile vita. Kwa hiyo alipoona malaika wengi wanaongozwa na Jibrili, siku ile alikuwa mdogo, ajua anapigana nani, alikuwa mdogo sana. Hadithi rawahu Malik mursala, ameipokea Imam Maliki hali ya kuwa ni mursal, wal Hakim mausula, lakini Hakim yeye ameunganisha pale palipokatika katika pale irsal. Hukumu lukufu, hukumu ya kusimama Arafa. Ajma alulama, wamekubaliana maulama wote ala anna alwuqufa bi Arafa, kwamba kule kusimama Arafa huwa rukunul haji, ni nguzo ya hija, tena al-a'dham, iliyokuwa kubwa. Lima rawahu Ahmad, kwa hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad wa ashabi sunani na ashabu sunani, an Abdurrahman bin Ya'mar, kutoka Abdurrahman bin Ya'mar, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, amara munadiyan yunadi, alimuamrisha mtangazaji atangaze hivi, alhajju Arafa, jamani hija ni Arafa. Manake we kama ulikuwa kuhiji hukufika Arafa, we hujahiji. Hajju Arafa, hija ni Arafa. Man jaa lailatal jam'i, atakayekuja kwenye Arafa ule usiku wa kwenda Muzdalifa, jami ni Muzdalifa eh? Kabla tului alfajiri, kabla haijachomoza alfajiri ya ule usiku wa Muzdalifa, fakad adraka, basi amediriki ukufu wa Arafa. Sio lazima iwe ule mchana wake tu eh? Ule usiku pia, lailatal jami, usiku wa kwenda wapi? Muzdalifa, ambao Muzdalifa tunakwenda pale tukitoka wapi? Arafa. Ule usiku wake, manake ule usiku ule ambao watu wameondoka Arafa, mtu akawa hakupata mchana akadiriki usiku ule kabla ya alfajiri akapata kukaa pale Arafa, basi amepata Arafa, manake hija yake itakuwa imetimia. Wakati lukufu, wakati wa kusimama Arafa. Yara jamhuri ulama, wanaona maulama wengi anna wakta alwukufu, kwamba wakati wa kusimama Arafa yabtadiu, unaanzia min zawali, kutenguka kwa jua, alyaumu tasi, ya siku ya tisa, mwezi tisa, jua likitenguka hapa basi tayari muda huo tayari unaendelea kuwa muda wa simama Arafa kuanzia hapo ila tului fajri yaumil ashiri, mpaka mwisho wake ni kuchomoza alfajiri siku ya mwezi 10.
Ndio mwisho. Wa annahu, na kwamba yakfi alwuqufa, inatosha kusimama pale, fi ayi juz'in min hadha alwaqti, katika sehemu yoyote ya muda huu, kuanzia jua kutenguka mpaka kuchomoza kwa alfajiri, muda wowote katika huo ukipata kukaa hata kama dakika 5, 10, 20, alimradi ufike pale ukae, lailan au nahara, iwe ni usiku au mchana, illa, isipokuwa tu annahu, ya kwamba in wakafa bin nahari, mtu ikiwa umepata bahati ya kusimama Arafa mchana, ndio umepata huo muda wa zawali, wewe ukawa umefika pale, basi wewe uliyefika mchana, wajaba alaihi, atawajibikiwa maddul wuquf, arefushe kukaa pale, ila ma ba'da alghurubi, mpaka baada ya kuzama jua. Zama jua ndio unaondoka kwenda Muzdalifa. Kwa yule aliyesimama wapi? Mchana, basi akae mpaka jua lizame, ghurub. Ama idha wakafa billaili, ama mtu akiwa hakusimama mchana akaenda kupata kusimama usiku, fala yajibu alai shay'un, huyo hawajibikiwi na lolote. Huo usiku upate muda japo mdogo, umefika. Wa madhhabu Shafi'i, na madhehebu ya Imam Shafi'i anasema anna mudda alwuquf, maddu alwuqufi ila laili sunna. Anasema kurefusha kule kukaa kwako mpaka usiku ni sunna. Yani ukifika pale kabla baada ya zawali mchana, basi ukae mpaka usiku wenyewe, maana jua lizame ndio usiku wenyewe ni sunna. Utaondoka pale, lakini huswali magharibi pale, utakwenda kuswalia Muzdalifa. Almaksudu bilwuqufi, malengo au makusudio ya kusimama Arafa. Unapoamba kusimama Arafa ya kusudiwa nini? Almaksudu bilwuqufi, anasema makusudio ya kusimama Arafa inakusudiwa alhudhuru walwujud, ni kuhudhuria pale na kuwepo pale, ndio inapokusudiwa, si kusimama dede. Alhudhuru walwujud ni kuhudhuria Arafa, uwepo, walwujud na upatikane pale. Tena fi ai juz'in min Arafa, katika eneo lolote la Arafa, katika eneo ndani ya Arafa popote, kama itakuwa umekaa hapa umesikaa kule, lakini uwe ndani ya Arafa. Walau kana naiman, hata kama ulipofika pale ukajilalia, ndio umefika Arafa. Sio kafahamu kusimama Arafa ni kusimama wima. Au yakdhan, au alikuwa hakulala yuko macho, umefika pale. Au rakiban, au hata upanda mnyama ufika ukasimama na mnyama wako ukakaa wewe na mnyama wako. Au kaida umekaa, au mutaji, au umelala ubavu, au mashian, au kawa unatembea tembea pale, ndio umefika. Wasawaan, na ni sawa pia, akana tahiran, akiwa yuko tohara, am ghaira tahirin, au hayuko tohara. Hakuna sharti ya kusimama Arafa uwe tohara. Kahaidhin wanufasai, kama mwenye hedhi na mwenye nifasi, waljunubu, pia na wao wanasimama Arafa na wenye janaba. Wakhtalafu fi wuqufi almughma, wamekuja kuhtalifiana maulamaa kuhusiana na kufika kusimama Arafa kwa mtu almughma alaihi, aliyezimia, yani yule kaenda pale kufika tu kazimia, hajui atokaye, hajui anaingia. Huyu amekhtalifiana. Walam yafka, na akawa hakuzinduka, hata kharaja min Arafati, mpaka katoka Arafa hakuzinduka, kenda kuzindukia huko pengine Muzdalifa huko. Vipi huyu anaambiwa akapata ukufu Arafa na hija yake ni sahihi manake au vipi? Wamekhtalifiana. Fakala Abu Hanifa wa Malik, Abu Hanifa na Imam Malik wakasema yasihu, wakasema madhali kafika, sikatakiwa afike, akafika huyo, basi inasihu Arafa yake, na kwa kaambwa kasimama Arafa, kwa sababu si lazima usimame eti, si hata ukilala ukikaa kitako, si ndio ufike, ndio kafika huyo. Kwa upande wa Abu Hanifa pamoja na Imam Malik rahimahumullah, wao wanasema kwamba mtu hata akifika pale akazimia hakuzinduka mpaka kaja kuondoka pale, manake ndio kapata ukufu Arafa huyo. Wakala Shafi'i, akasema Imam Shafi wa Ahmadi na Imam Ahmadi wal Hasan na Hasan al-Basri bila shaka, wa Abu Thauri na Abu Thauri wa Ishaqa na Ishaqa bila shaka bin Rahawaihi, wa Ibn al-Mundhir na Ibn Mundhiri, wao wanasema la yasuhu, Sema bwana, ukija ukizimia pale ukawa hujua ingiaye anayetoka mpaka umekuja kuondoka pale, we hukusimama Arafa, manake na hija huna. Ndio manake, kwa sababu ni nguzo ile. Hawa watu wa misimamo watashididi kidogo eh? Wasema la yasihu bwana. Kwa nini? Wanasema liannahu rukunun, kwa sababu ile ni nguzo min arkani alhaji, miongoni mwa nguzo za hija. Kwa hiyo falam yasihu min almughma alayhi, haitosi kwa aliyezimia. Kaghairihi min alarkan, sema ni sawa sawa na nguzo nyingine zilivyo. Kwa hiyo kwa upande wa Kishafii na Kihambali nasema yule atakuwa hajapata hija. Qala al-Mundhiri, amesema Imam Mundhiri, aquba takhrijihi, mwisho wa kuitoa kwake li hadithi Ibn Ya'mar, alipoitoa hadithi Ibn Ya'mar mwisho wake almutaqaddamu, ambayo imetangulia hadithi hiyo, alisema hivi: Qala Sufyani Thauri, amesema bwana Sufyani Thauri, wal amala ala hadithi Abdurrahman bin Ya'mar, na ufanyiwaji kazi wa hadithi ya Abdurrahman bin Ya'mar inda ahlul ilmi, kwa upande wa wanavuoni, min ashabi nabii, katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ghairu na wengineo, wanafanyia kazi kwamba anna man lam yakf, kwamba asiyesimama bi Arafati kabla alfajiri, kabla ya alfajiri hakupata kusimama, fakad fatahu alhajju, itakuwa hija imempita. Wala yujzi anhu, haitomjuzia hija hiyo. Injaa baada tului alfajiri, kama atakuja baada ya kuchomoza alfajiri akaja Arafa, pia haitojuzu. Wayajaluha umra, itabidi yeye aifanye hija, ifanye umra tu basi, kwake itakuwa ni umra, kwa sababu umra haina ukufu Arafa, aifanye kuwa ni umra. Wa alaihi alhajju, na atawajibikiwa kuja kuhiji hija nyingine min qabil, mwaka ujao. Wa huwa kaulu Shafi'i wa Ahmadi wa ghairuhuma, na hiyo ni kauli ya Imam Shafi na Imam Ahmadi na wengineo. Wallahu a'lam. Allah tuweke hapo, kama kuna swali tuulize. Naam. Naam. Unaanza Safa, unakwenda wapi? Marwa. Ukirudi ndo moja hiyo, kwa sababu pakuanzia ni Safa. Kwa hiyo ina maana kumalizia itakuwa ni pale pale pale. Kwa unaanza Safa, unakwenda Marwa, ukirudi pale moja. Tupo eh? Unapanda tena Safa ndo unaanza hiyo eh? Unakwenda Marwa, ukirudi ya pili. Kama vile kwenye tawafu unaanzia kwenye Hajar al-Aswad, si ndio eh? Kwenye tawafu zile unaanzia pale, manake unakwenda mpaka ukifika tena pale ndio inaambiwa ya kwanza. Yaani ukifika pale ulipoanzia ndio inakuwa moja. Kwa hesabu na hesabu katika utaratibu. Wallahu a'lam. Naam. Arafa kunakuwa na hutuba, lakini sio hutuba ya pamoja jamani eh? Narudia tena, hutuba ipo lakini sio hutuba ya pamoja. Inakuwa kila kikundi na hutuba yao. Yaani zile taasisi zinapokwenda zile zinakuwa si wana kiongozi wao. Kwa hiyo ina maana kila taasisi kuna kuwa na mtu anawahutubia wale watu wake. Nafikiri ndivyo, shehaji, ndivyo eh? Tupo eh? Sio kwamba labda tena mliokwenda nyote pale watu mamilioni pale atatoka Sudesi aje awahutubia. Tayari eh? Inakuwa ni yule, na ndiyo maana kila kikundi kinamtafuta shekhe aliyekuwa kesha kwenda ana uzoefu, ndio huyo anakuwa kila mara anaongozana na watu. Kwa hiyo hutuba ipo, lakini ni kwa yule kiongozi wenu. Lakini ile kusikiliza hutuba si katika nguzo, si katika nguzo, ila hutuba inakuwa ipo na kuhutubiwa.
Allahu a'lam. Mina tuliondoka alfa asubuhi baada ya jua kuchomoza, wewe ushasahau sheikh. Tunaiswali Namira. Tunaiswali wapi? Namira. Na pale si mbali tena. Na swali unaingia tu. E pale wapi? Arafa. Arafa tunafika pale tuswali wakati wa zawali. Au utaswali hapo basi unaingia.